Bwana, nimepita mitaani kwetu maeneo ya kwa Mchina, lakini hapa maskani kwetu hapa, hii maskani inaitwaje mwanangu?
Kwa Mchina Mkungu Maraha.
Mkungu Maraha. Hapa raha zote za kidunia za Kizanzibari ziko hapa. Raha zote unazozijua wewe duniani ziko hapa Mkungu Maraha. Sasa leo bwana, inavyosemekana kwamba kesho ndo kuna game kati ya Simba na Yanga.
Ndio.
Na wewe Simba wewe.
Mimi Yanga damu.
Kwa nini wewe sio Simba wewe? Sio Simba.
Mimi Yanga damu. Niulize jina langu naitwa jina gani?
Wewe tu nani?
Mimi naitwa Yusuf Manji, mmiliki wa Yanga wa mwanzo, ambaye sasa hivi nimekula boda niko Uingereza na kula kuku kwa mrija.
Wewe tu nani?
Wewe anaita Mabe.
Mabe wewe Yanga pia.
Mimi Yanga. Somo yake Mayele.
Kuna raha kweli. Simba ni nani sababu? Nani Simba?
Simba wale kule mzee Bale hapa Yanga.
Wewe njoo,
Simba wewe Simba. Simba, hebu njoo, ngoja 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 ngoja. Ngoja niongee na mwanangu wa Simba kwanza. Oh, Simba inakuwaje kuhusiana na habari ya mtanange wa kesho?
Mtanange wa kesho sisi matokeo kama kawaida.
Na wewe umebeti wewe.
Sasa tena.
Na ikitokea labda Simba haijashinda inakuwaje?
Haiwezekani kitu kama hicho. Yaani kesho piga ua.
Simba Yanga na gongo.
Lale. Tena goli 3.
Bwana bwana.
Bila. Mimi naambia John Baleke pale Saido.
Sasa mnakuwa mnaenda da kwa kuangalia soka au mnaangalia kwenye television tu?
Hapa hapa, yani mpira siangalie uwanjani, raha uangalie kwenye TV.
Kwa hiyo Simba maskini tu.
Tukifika maeneo tunachukua pipa tunaenda pale kwa hapa tupo na rais wa Yanga, hapa tuko sie pembeni.
Bwana.
Ndio.
Kwa nyinyi mnasafiri
lazima, hiyo lazima.
Kitu ambacho guarantee Yanga inabeba kombe inachukua katika mikononi mwa Simba kesho yani. Na kesho natakiwa uje maskani hapa, yani siku ya Jumatatu uje unirekodi mimi kama kawaida. Yani kesho wanakula hizi Mbili.
mbili.
Sosi hapa hapa yako wewe.
Na ukitaka ujue mpaka magoli naweza kukutajia. Stephane Aziz Ki funguo ambayo inafungua milango yote ambayo ilikuwa inaloki.
Ndio.
Kesho anaweka moja. Na kuna mtu mmoja, mtu mbadi anaitwa, ana nywele kama zako, anaitwa Christian Kayala Mayele Pele. Kesho anaweka bao la pili. Kwa hiyo hapo tunawafutia 2-1 lao.
Kwa moja pia?
Kwa moja. Hatuwezi tukawacha na mavi.
Yuko Simba damu. Simba. Simba njoo Simba. Mbona maneno mengi hawa Yanga sio wanakushindeni mbili, wanakushindeni tatu, shinde.
Watu wao.
Bwana bwana.
Yanga mwanangu mara hii lazima John Baleke amjambishe mtu pale. Diarra lazima ajambe. Yaani pale John Baleke lazima ampige Diarra goli 2. Kama kawaida mwanangu tunakiamsha. Maana yake sisi kwenye hii ligi hatuna kombe tena. Kwa hiyo kombe letu, furaha yetu ni kesho kumfunga Yanga. Kwa hiyo Yanga lazima siku ya kesho alale mwanangu, achapike kama kawaida.
Ikitokea pale mmefungwa na
Itakuwa ndo boli hiyo, itakuwa ndo mambo ya mpira. Kuna mambo matatu hapo yanatokea, kuna kushinda, kufungwa na draw. Kwa hiyo tutachukulia tu kawaida mwanangu.
Ongea na simu mwanangu. Mwanangu wewe Simba Yanga?
Mi Yanga.
Wewe baba.
Mi Yanga.
Kwa kuna Yanga.
Yanga chama kubwa.
Oh, hii maskani basi wengi wao ni Yanga basi.